Jirani yako kama ameiva side moja na hiyo ingine bado. Ni kuonekana ya kwamba kuna kipanchi ambacho hakiko sawa. Bwana atukuze sana. Haleluya. So tunapotumika na kila mtu anapotumika lazima ujiulize, mimi nimechomeka mpaka wapi? Nimechomeka side moja nikaacha hiyo ingine. Ninaonekana kibraki mahali. Amen. Na mstari wa 27:8 inasema, je, mtu aweza kukanyanga makaa ya moto na nyayo zake zisiungue? Mtu anaweza kukanyanga moto na nyayo zake zisiungue. Kwa hivyo unapoingia katika huduma unastahili kuingia katika moto, utumike kabisa, uingie katika moto, kwa sababu hii madhabahu kama wale wanatumika hapa ni moto, na huwezi kuingia leo alafu kesho utoke. Bwana asifiwe sana. Hauwezi toka ukae ndani. Viazi ama mahindi haisemagi mimi nitaruka, because of you are not your own. Unabadilishwa tu hivi. Wale wanachomaga mahindi wameshachoma mahindi. Bwana asifiwe sana. Wengine wanafunikiwa hivi. Naonaga wale wanapikaga matuko hata kule nje wanafunika, lazima ifunikwe na karatasi. Bwana atukuze sana. Angalia jirani yako mwambie unakuwa suffocated. Lazima unapotumika tunakusuffocate hapa, tunakufunika unaiva vizuri. Sasa mwingine hataki hivyo, anasema hapana. Lazima utoe fujo. Ukiona uko na fujo bado umekataa. Ni kweli ama sio kweli? Nataka ufanye hiyo experience. Bwana atukuze sana. Na experience mzuri ni ya ile mtungo. Kwa tunaona ya kwamba tunafunika na maganda yake vizuri. Alafu tunaifunika na tunaweka mawe juu. Najua sisi tulikuwa wale wa kule maini. Alafu tunawekelea either maji juu, tunajaza. Bwana asifiwe sana. Hiyo steam inakusukuma. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. Hiyo steam inakusukuma mpaka within the next 20 minutes umeiva. Amen. Bwana asifiwe. Na mtu yote ambaye amekataa kuwa under, that is tells you that you are under authority. Bwana atukuze sana. You are under instruction. You are under ya kwamba lazima usikie, ya kwamba lazima utii kile ambacho unaambiwa. Unaambiwa kwa sababu gani? Lazima utafaulu, kwa sababu usipobadilishwa. Bwana atukuze sana. I am talking about the systems ambazo Mungu amekuwa akiniongelesha the whole of this week, na nitaiongea katika ibada ya kwanza, ya kwamba mahindi hiyo inabadilishwa. Ilikuwa gumu, sasa inaanza kuwa nini? Inaacha kuwa gumu, inabadilishwa to another state. Bwana atukuze sana. So watu wengine hawataki kubadilishwa. Amen. Bwana atukuze sana. Watu wengine wako very rigid, hutaki kubadilishwa. Na hiyo ndio ilifanya wana wa Israeli wapelekewa katika nchi barabara mrefu. Sasa kuna watu wanapelekewa barabara mrefu, barabara mrefu. Baraka zako ziko hapa tu kwa mlango, lakini lazima uzungushe ugie Kimbo, uizunguke uende Matagi, uende kwa Kairu bara, lakini barabara ziko hapa. Bwana atukuzwe sana. Mimi ningejua nikikuja Kimbo, sababu nilipitia hii njia, ningejua tutakuja hapa, ningetafutana na mwenyewe kita. Wewe salimia jirani yako mwambie ningetafuta mwenyewe nini? Lakini tukazungushwa, tukajenga, alafu baadaye hiyo chini. Bwana atukuze sana. Tubadilishwe system yetu. Wengine Mungu atatusaidia. Salimia jirani yako mwambie Mungu, wewe tu utafanyiwa kazi ili uingie katika system ya Mungu. God is in the business ya kwamba kila mtu aingizwe katika system. Unaona hapa system, Steve anafanya nini? Anahakisha system. Si kitu kingine kinahakishwa. Kikikaa hivi, kuna watu wanakaa hivi, hawataki kuona. Hawataki, wanasema hata nimechoka. Hata nimefanya. Lakini system hii haiwezi tu. Ikituletea shida tunaibomoa yote, tunaanza tena. Ni kweli ama sio kweli? Wewe, si salimia jirani yako mwambie, system lazima ubadilishwe hivi. Wengine ni rigid hata nyumbani. Sasa wewe unataka kuwa kama vile tu ulikuwa kijana. Haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Wengine wanakaa kama tumama tuingine tudogo. Wengine wanakaa kama tumzee tudogo kwa kwake. Ni kwa kati kwa dhia. Bwana atukuze sana.
Kuna vile tu huwezi kaa. Ukiolewa lazima ukae kama mama. Ukioa lazima ukae kama mtu aliyeoa. Huwezi kuwa na system, lazima system yako ibadilike. Hey, Bwana asifiwe sana. Sasa siwezi kienda nikilalala nje. Zamani nilikuwa nilala nikiwa nje. Mimi kutoka nioe unless ni commission, mimi sidai jara kwa wenyewe. Niĩ ndirĩ ndakoma atĩ nĩ gwatukĩra bara. Ndauga atĩrĩrĩ, hĩ, niĩ ndikũinũka. Ai, ai, ai. I don't know the last time unless I have purpose, ninajua siendi kurudi. Tena watu kwa ũguo ngome handũ ndirĩ ndakoma. Mimi sijailala. Na sikupenda, nilijiweka hivyo. System yangu inasemaga hivyo. Sababu sasa nilichomeka. Mnanielewa? Bwana atukuze sana. Niliwekelea moto kwa kifua changu. Niliwekelea moto na sasa hiyo moto ndio inaoperate ndani yangu. Bwana atukuze sana. Are we together? So as leaders, as workers in the kingdom of God, as the people that they know their God. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. Hallelujah. Hakuna kurudi nyuma. Ukirudi nyuma ujue ya kwamba umebadilishwa, utakuwa kitu kingine. Hautakuwa umeiva. Bwana atukuze sana. Hautakuwa umemaliziwa. Lazima ujiangalie sana. May the Lord have mercy in Jesus name. Bwana atukuze sana. So mimi naongelesha watu ambao wanafanya kazi ya Mungu. Na nitakuwa ninaongea hii kwa sababu nataka kila watu wabadilishwe. Because we are serving God. We must change the way we do things. Amen. Bwana atukuze sana. Sasa hii keyboard ikianza kutupigia drum set, lazima tutailetea shida. Ama hii drum set usikia anaanza kupiga, tutaiuliza umebadilisha system. Bwana atukuze sana. Lazima ujue system yake ni gani. Amen. Are we together, brethren? Bwana atukuze sana. Na Mungu atusaidie. Salimia jirani yako, mwambie Mungu akusaidie. Mungu akusaidie sana katika jina la Yesu. Inua mikono yako mbele za Bwana, mwambie Mungu nisaidie tu. Ninaomba tu jambo moja, unisaidie katika jina la Yesu. Kitu kimoja Mungu, naomba tu that you may help me in the mighty name of Jesus. Some of the people are very rigid, some of the people are very difficult, some of the people are very hard. May God have mercy in the name of the Lord Jesus. Baba, ninakuomba ukatusaidie. Naomba tu rehema zako na kibali chako kiwe juu ya maisha yetu. Unisaidie Bwana ili niweze kushikana na wewe kwa utukufu wa jina lako. Wewe ni mwema na mwaminifu. Ahadi zako ni za milele kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Somebody say a bigger amen. The Lord bless you. Tupigie Bwana makofi na.